Ushahidi mkubwa kutoka polisi, pamoja na kwamba polisi na kilichotokea ni swala la UVUNJIFU wa AMANI, na sheria ya polisi na wasaidizi sura 300 inasema kwamba jukumu la polisi ni kulinda amani, kifungu cha 5, kulinda amani, kulinda mali za watu na kulinda UVUNJIFU wa AMANI, law and order. Law and order ni kazi ya polisi. Jukumu kubwa la kudhibiti lilikuwa la polisi, lakini vyombo vingine vilishiriki, lakini la polisi. Kama ingekuwa vita ndani, ingekuwa chombo kingine, ingekuwa vita ya kimataifa, ingekuwa chombo kingine. Lakini unaona ushahidi tegemea mkubwa ni kutoka kwa waathirika na watu wengine walioguswa na ghasia. Lakini la mwisho ambalo muhimu kabla sija ni kwamba tume hii imekutana ana kwa ana na watu 6,505. Tumekutana ana kwa ana na watu 6,205. Sasa nyinyi siku hizi mnatumia simu ya viganja, iulize, je, tume gani kwa siku 153 imekutana ana kwa ana na watu 6,205? Iulize, itakujibu. Hakuna duniani. Sisi kwa siku 155 tatu kwa siku tumesikiliza mashahidi na kuhojiana na watu 40 kwa siku, kwa siku moja. Jumla ya watu ambao tumefanya mawasiliano nayo kwenye kipindi hichi ni zaidi ya 63,000 kwa mahusiano tulioona ana kwa ana, waliotuandikia barua, waliotumia message, waliojaza madodoso ni zaidi ya 62,700. Na kama nilivyosema wakati na kabidhi ripoti, ni sawa sawa kwa wakazi wote wanaoishi Bagamoyo au wanaoishi Tukuyu au wote wanaoishi mji wa Korogwe, ndio watu ambao tumegusana nao. Na itokee tume tuliamua tangu mwanzo tumsikilize kila mtu, tusikilize kila mtu, tusimnyime fursa mtu yoyote, na twende kwa undani na kwa upana wa nchi yetu. Ndio maana tumekwenda hiyo mikoa 11, wilaya 21 na maeneo mengi tu, ili kutafuta ushahidi. Na kama nilivyosema awali, sisi kazi yetu ni kubaini hoja, kubaini hoja, kubaini hoja. Kwa hiyo nimesema hii utangulizi, lakini nimruhusu nimwalike Profesa Juma ambaye kama mnavyofahamu alikuwa mjumbe wa tume ile ya Jaji Kipenka iliyosikiliza tuhuma za mauaji ambazo zinahusu wale wachimba madini hapa Dar es Salaam, na yeye alikuwa mjumbe, na kwa bahati nzuri mjumbe wa tume hii aelezee kidogo kuhusu hizi tume za uchunguzi, yetu ikoje, tume za kimataifa zinakuwaje, kwa sababu bado tunaelewa kuna wengine wangependa tume za kimataifa, lakini hii yetu ikoje na hizo za kimataifa zikoje, zina sura gani?
Karibu.
Nakushukuru sana.
Kuna sauti nyingi, lakini si zote zinasikika. Lakini kuna sehemu moja ambapo kila sauti ina thamani.
Hapo ndipo ilipo Global TV, sauti ya wanyonge, mtetezi wa wasio na pa kusemea. Global TV ni YouTube channel inayopendwa na watu wengi. Una biashara? Chagua platform yenye watu halisi.
Tangaza kupitia Global TV. Next level.
Chukua hatua sasa.